Sorry, reforms, yani mageuzi pamoja na kujenga upya. Hii falsafa ni msingi wa amani. Mataifa mengi ya bara la Afrika yamekuwa katika migogoro, maendeleo hata ya taifa hadi taifa, achilia mbali taifa na taifa, lakini hata ndani ya taifa kuna migogoro mingi sana. Ukiona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mfano alivyoingia madarakani, akatoa mkono wa amani hata kwa wale mahasimu wake. Wapo watu wengine ambao walikuwa hata wanamtukana matusi, lakini bado ananyoosha mkono anawapa wale wale ambao walikuwa wanamtukana. Anaangalia mbali zaidi ya yale matusi, anaangalia hitaji la taifa. Yale mambo mimi yalinigusa sana, ndio maana naona kwamba amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, ameileta yani nchi ya Tanzania imepata amani kubwa zaidi ya iliyokuwa nayo, utulivu mkubwa zaidi. Ndio maana naona kwa mfano DRC wanapigana, kule Sudani wanapigana, kule sehemu nyingi sana kuna mapigano yanayoendelea. Kwa hiyo kama nchi hizi zitakapojifunza hii falsafa, zikaifuata, wakakubali kufanya maridhiano, wakakubali kuwa na ustahimilivu, wakakubali kujenga upya, wakakubali kufanya reforms, unaachia kidogo na huku unaachia kwa ajili ya amani, bara la Afrika litafika mbali sana kwa maendeleo. Ndio maana tunaona hiki kitabu kinaiona falsafa ya Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwarobaini wa amani katika dunia, sio Tanzania peke yake, sio Afrika, lakini katika dunia. Na hii ni kweli kwa sababu imekuwa tested hapa Tanzania na inaonekana kuwa inafanya kazi. Na over the centuries, kwa viongozi wale ambao wanafuata falsafa hii, maneno ya aina hii, ndio ambao wamekuwa wanaleta amani katika mataifa yao, na juu ya amani ndipo ambapo maendeleo yamekuwa yanajengwa. Sasa labda tu kuna mapendekezo mazuri tu ambayo tumeweka katika hii kitabu, naomba nisiyatoe leo, lakini mapendekezo mazuri sana. Lakini kesho ni siku ya maridhiano ya kitaifa hapa Tanzania. Tunaona mataifa kadhaa, kwa mfano Canada, tunaona Australia, tunaona South Africa wana siku ya maridhiano ya kitaifa. Labda tu samahani, nitaomba niseme hili, lakini nitasema vizuri zaidi kwenye uzinduzi. Mataifa haya matatu ambayo nimeyataja yanasherehekea kwa sababu tumekuwa tuna watu wanasema hapa maridhiano yamefeli, hakuna maridhiano, maridhiano yamefeli. Kitabu hiki kinaonyesha kwamba haya mataifa matatu katika dunia hii yana amani tu nzuri, lakini yameweka mechanisms za makusudi kabisa, yameifanya siku mojawapo kuwa siku ya maridhiano ya kitaifa, na siku hiyo inakuwa public holiday. Siku hiyo hamna kazi, watu hawaendi kazini kabisa, ni kuridhiana tu, kuanzia kwenye familia mpaka kwenye taifa wanaridhiana. Afrika Kusini wanafanya, Australia tena Australia wanafanya wiki nzima, ila public holiday inakuwa ni siku moja. Public holiday ni siku moja, lakini siku 5, siku 7 za wiki wanakuwa wanafanya maridhiano kitaifa, kwenye familia, hapo katikati, you see. Kwa hiyo ndio maana haya mataifa yana amani. Sasa ukiona hii falsafa ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya maridhiano, mafanikio ambayo ameyapata katika eneo hilo, ukiangalia na haya mataifa mengine matatu ya duniani ambayo yanaifanya hii siku kuwa ya kitaifa, siku ya mapumziko, yani kitabu kinaomba, kinatoa pendekezo kama itaipendeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuthamini maridhiano, basi kama wenzetu katika haya mataifa mengine matatu duniani yanavyofanya, kwamba ni siku ya mapumziko na siku ya kuridhiana wananchi wote katika taifa, basi na sisi pia katika kitabu tunapendekeza ikiwezekana basi hiyo iwe siku ya mapumziko, siku ya maridhiano, ambapo kwenye familia mpaka kwenye taifa watu watakuwa wanaridhiana.
Kinatarajiwa kuzinduliwa lini na wapi?
Kinatarajiwa kuzinduliwa tarehe 19 mwezi huu, ikimpendeza Mwenyezi Mungu. Na kwa nini tumechagua hiyo siku? Ni kwa sababu hiyo, kwa kumheshimu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwamba hiki kitabu ni zawadi, ni zawadi ambayo tunaitoa sisi kama wananchi wa kawaida kabisa. Hatuna kingine cha kumpatia isipokuwa utii pamoja na zawadi ya kitabu ambacho tumekiandika ili kuweza kuthamini Mchango mkubwa sana katika hii miaka 4 ameutoa katika taifa letu. Kwa hiyo siku hiyo atakuwa anatimiza miaka 4 kamili tangu ameapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.